Wanaokuja kuoa kwangu, mimi nimeshaozesha sasa hivi mara nne. Mimi huwa nawapa Sheikh, huwa nawapa fomu kabisa imejazwa, nijue elimu yako ya dunia ya dini, nijue nasaba yako, nijue kazi unayofanya sasa hivi, nijue malengo yako ya ndoa. Na huwa naita jopo la mashehe wengine wawili, mimi nakuwa watatu. Huyo atakayethubutu kuja kuoa kwangu ajue ndo hayo mambo. Si mkienda kuomba kazi, hata kama ni ya kufagia choo, mnajaza fomu, mnatuma maombi. Hii kazi ya ndoa ndio kazi kubwa kuliko zote, kazi kubwa kuliko zote tukufu namna hii, eti unaenda kupewa tu, hakuna interview. Inaitwa interview eh? Usaili hakuna. Lakini makazi yote yanatangazwa kwenye magazeti, usaili tarehe fulani, uwe na sifa hizi, uwe na degree, uwe na nini. Hii ya kuona kuoa hii, eti aje tu mradi kaamua kuoa nimuozeshe. Tutakuhoji maswali na mashehe watakupa alama max, umepata ngapi? Ukipata chini ya 50 huoi kwangu. Na kipaumbele ni dini. Kiasi gani unajua kwenye dini? Tunakupima, unajua Qur'ani, na utaambiwa soma, tukuone unavyobwabwaje pale. Unajua akida, unamuuliza unajua akida yako wewe? Wewe ni nani? Muislamu. Wewe akida yako akida gani? Anakuangalia, hajui hata akida.
Kishki TV, nuru ya dini yako.